Na ili mmoja aende nusu finali lazima magoli yaingie nyavuni.
Ndio.
Utake usitake.
Tena ya kutosha.
Kabisa.
Kwa sababu unajua kwenda nusu finali unaweza ndio maana nimesema leo mnyama hapa anampiga mtu goli 5.
Utake usitake. Kwa sababu wewe
Unajua kuna nusu finali unaweza kuzungumza umpige mtu goli kimoja.
Ah, ah.
Ah, wewe bwana wewe.
labda hivi ikitokea 0-0 nyumbani alafu ukaenda
Katika
Hivi ikitokea 0-0 kwa mfano.
1-1 ugenini, mgeni anaenda.
penalty mnaenda hadi penalty.
Umeona?
Kwa hiyo lazima goli
Yaani ikitokea hapa 0-0 na kule ikaenda 0-0, wanaenda hatua ya mikwaju ya penalty.
0-0
Lakini pia ikitokea hapa 0-0 kule 1-1, mnyama kaenda.
Mnyama kaenda.
Goal advantage hiyo away ho.
Goal advantage ndio.
Kwa hiyo tukija kwenye wastani wa magoli kwa mchezo, hapo tunaongelea sasa kuweza kufunga magoli ili kujiwekea nafasi nzuri. Simba na wastani mzuri sana wa magoli. Ni vilabu viwili tu Afrika ambavyo vina wastani huu na vyote vinatoka Tanzania.
No.
Afrika nzima. Yaani na Mamelodi yakiwemo na nani yakiwemo, ni vilabu viwili tu ambavyo vina wastani mzuri wa magoli kwa mchezo. Simba ana magoli 9 kwa mchezo, Yanga ana magoli 9 kwa mchezo. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kwenye group stage.
Ana magoli 9 kwenye group stage
Kwa hiyo wote wana wastani wa goli 1.5, 1.5
katika kila mchezo
Hii
kwa mchezo. Kwa hiyo kuzifumania nyavu kwa watu wanaweza kafanya hiyo kazi.
manake hii inatubeba.
kabisa.
Unajua huwezi kwenda tu hivi hivi kichwa kichwa, lazima uangalie
Umeona?
Ah, lazima yani.
takwimu kama hivi tukwendani.
Lakini pia Simba huyu ana uwezo mzuri wa kuzuia. Sio kufunga tu, kuzuia pia.
Yaani Simba huyu sio Simba Luwala.
Kabisa.
Yaani kwa maneno mengine anayosema huyu ni Oh, sawa.
Umenikumbusha mbali sana Simba Luwala.
Bwana wewe, sisi tunafahamu Simba Luwala wakati ule.
Ukimtoa Petro Atletico ambaye hajaruhusu goli lolote msimu huu, akafatiwa na Mamelodi Sundowns na Al Ahly ambao wote wameruhusu goli 1-1. Simba ameruhusu goli 2 tu.
Naona kazi hiyo. Naona kazi huyu Ahly atafunga wapi hapa?
Umeona?
Huyu mtu ambaye ameruhusu goli 2 tu kwenye mechi 6,
Dachomoki kwenye mechi 6
Kwa hiyo tunavoongea na kujimaliza, tuweke na akiba ya maneno.
huyu Ahly hapa atapata nafasi hiyo wapi? Kiba. Sawa.
Inawezekana ikaonekana na defense mbaya, lakini namba zinambeba.
zinambeba mnyama
Ambeba.
Zinambeba Simba. Watu wanaongea hivi, wanaongea hivi, lakini mechi 6 za kimataifa.
Na unajua mchezo wa mpira unachezwa kwa namba.
kabisa.
Ndio maana wachambuzi wakubwa wote wakizungumza wanasema bwana, kwa rekodi hizi, huyu bwana leo huyu hapa atoke achomoki.
Mechi
Hachomoki yule.
Hii sasa
Na kila tukiangalia rekodi tunaona kabisa Ahly leo hachomoki.
yani unaona rekodi kabisa kwamba hizi rekodi ambazo huyu bwana anasoma takwimu hapa. Hizi takwimu sijui bwana Babu Checha atakuja kusema nini katika uchambuzi wake.
tuendelee Maulidi.
Endelea, endelea, endelea.
Unaniibia muda wangu mwingi sana Maulidi.
Basi mzee wa takwimu bwana, mambo mengi leo Simba Day bwana.
Simba Day leo.
Sawa, niache nitiririke, niache nijimwae mwae, niache niwape raha wana Msimbazi.
Simba tu leo. Ndio. Wape raha wewe.
Lakini hapo hizo goli 2 tunaongea ni group stage na timu za mataifa mbalimbali.
Ndio.
Pia Al Ahly usimtoe kwenye eneo hilo, karuhusu goli 1 tu. Kwa hiyo wanakutana pia na defense ngumu kidogo. Lakini wao na wastani
Mtoko wa Pasaka, March 31, 2024, The Superdome, Masaki.